Katika kipindi yetu ya kujifunza neno la Mungu, lakini pia tukijua leo ni siku ya maombi ya, ila neno la Mungu elewe kwamba limeombewa. Bwana asifiwe sana. Yesu ameliombea, ndio maana mahali mwenyewe anasema maneno ninayowapa ni roho tena ni nini jamani? Ni uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno ninayowapa ni roho tena ni uzima. Mungu atusaidie sana. Ya, kwa wale waliokuwepo kipindi cha Jumanne tulijifunza nini? Kipindi cha Jumanne tulijifunza ufahamu, amen, ama kujitambua. Bado uko sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ufahamu ama kujitambua. Kujitambua, tulisema kwamba mtu anapojitambua anahifadhi maisha yake, anahifadhi maisha ya wengine, lakini si tu maisha ya wengine, anapona, anapata wokovu. Na tulisema si wokovu tu kwa maana ya wokovu, lakini yani anapona maeneo mengi katika maisha, kwamba hatakutana na majeraha mengi na maumivu mengi, kwa sababu kubwa kwamba amekuwa na ufahamu, kwamba ufahamu tuliona ni wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Jumapili tulijifunza kwa habari za familia, habari za familia tulijifunza familia kwamba muasisi wa familia ni Mungu mwenyewe, na Mungu kuna jinsi anahitaji familia ikae. Bwana atusaidie sana. Lakini haijatosha, Jumapili pia tulijifunza migogoro haiepukiki. Haifanyi nini? Haiepukiki. Bwana atusaidie sana. Ehe, hakuna namna ya kuepuka migogoro maadam uko chini ya nini jamani? Ya jua. Mungu atusaidie sana. Ni lazima kuna misuguano, lazima misuguano iwepo. Misuguano zipo, hata tuna misuguano kati ya Torati bado na neema. Bwana atusaidie sana. Haya maagano mawili, Agano Jipya na Agano la Kale, yana misuguano bado. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna maeneo yanasuguana na ni muhimu kutafuta ukweli katika misuguano. Amen. Mungu atusaidie sana. Ukikuta mahali kuna mgogoro, kuna msuguano, ni vema ukatafuta hekima ya kumaliza huo mgogoro ama huo msuguano, kwa sababu tulisema ukiacha pia haitaondoka, itabaki pale pale. Tunafananisha na nyumba ambaye ni chafu na mwenye nyumba akaacha uchafu hapo, kesho akija ataikuta wapi? Hapo. Hata angekaa mwaka, ile uchafu itaendelea kuongezeka na kuleta kwamba nyumba yake haiko sawasawa. Bwana Yesu atuponye sana. Kwa hivyo ni tulijifunza hilo Jumapili na ninapenda tuendelee na hilo, hatukumaliza. Mungu atusaidie sana, tuendelee na hilo. Tulisema ni vizuri ukawa na mtazamo mzuri juu ya migogoro, si ndio? Tulisema wengine hutazama migogoro kama ni shetani, lakini hapana, kuna migogoro nyingine za kumuonyesha Mungu mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Mfano mgogoro wa Goliath, mgogoro wa Daudi na Goliath. Tazama katika ile mgogoro tunamuona Mungu alionekanika akiletea Israel ushindi mkubwa, si ndio? Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo ni vema ukawa na mitazamo, sio kila mgogoro unaona unasema ni shetani. Kuna migogoro nyingine zinakupeleka kwenye neema. Amen. Bwana atusaidie sana. Ukielewa hili litakusaidia ili usiwe na mitazamo mibaya juu ya migogoro. Unaweza maadamu uko nyumbani na mume, unaweza tukagombana. Bwana atusaidie sana. Mume na mke wanaweza wakagombana. Tuko pamoja wana wa Mungu, eh? Bwana atusaidie sana. Lakini nini wanafanya? Ni kutafuta njia bora na nzuri ya kusuluhisha na kumaliza migogoro. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana pia wakati mwingine kuna chumbani, kwamba kwa mujibu wa Biblia kuna mambo mengi tunapaswa yangemalizikia wapi jamani? Chumbani. Tuko pamoja wana wa Mungu, eh? Mungu atusaidie sana.
Kila kitu ambacho leo ungekuwa unapishana na mke wako na mume wako unapishana, ungeleta hapa, ni kweli ni mengi. Amen. Lakini imebaki nyumbani kwako, si ndio? Mungu atusaidie sana. Na wakati mwingine kuna nyingine sio inabaki nyumbani, kuna nyingine zinabaki nyumbani, lakini sio nyumbani, ni chumbani pia. Mungu atusaidie sana. Tuko pamoja wana wa Mungu, eh? Ni vema ukawa na mtazamo mzuri kuhusiana na migogoro, na migogoro usijaribu kukwepa eti kwa sababu umeokoka. Kwa sababu umefanyaje? Umeokoka kwamba mimi nimeokoka, kwa hiyo hii mgogoro hii ninaepukana nayo, maana mimi nimefanya nini jamani? Ukiepuka, mfano labda mtu anasogeza mpaka wako, si ndio? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiepuka nini inatokea? Naamini atamega eneo lako, si ni kweli? Mungu atusaidie sana. Sikiliza rafiki yangu, Mungu ametupa akili na si kila kitu Mungu anataka tu tumwachie yeye, sawa eh? Na ndio maana Biblia imesema tumia akili yako ipasavyo. Na Mungu kuna mambo anakuruhusu uyashughulikie. Amen. Uyafanyaje? Kuna mambo Mungu hatashughulika nayo, ni wewe ushughulike nayo. Amen. Na ukishughulika ukafika mahali kwamba sasa uwezi, hapo mahali uwezi, huwa ndio Mungu anafanya nini? Anaingia. Tuko pamoja wana wa Mungu, eh? Lakini mahali unaweza, hapo Mungu hawezi kuingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Anakuachia. Na wakati unashughulika na migogoro, nilikuambia migogoro ukishughulikia vizuri inakupeleka kwenye nafasi nzuri, si ndio? Unapata sifa ya uongozi kwa sababu ya kushughulikia nini jamani? Migogoro. Mungu atusaidie sana. Hiyo usikwepe, sawa eh? Nimeona wazazi wengine akiona mtoto amekuwa mkorofi, aelewi, anasema nakwepana na huyu mtoto, nakwepana na nani? Ukikwepana naye yule mtoto atazidi kuharibika. Sawa jamani, eh? Ni lazima ufike mahali ukabili mgogoro. Ukabili nini jamani? Mgogoro. Maana katika kukabili mgogoro inatokea unaleta suluhisho. Sema amen. Mungu atuponye kanisa la Mungu. Kwa hivyo elewa hilo, uwe na mitazamo tena hiyo vizuri juu ya migogoro. Nilikuonyesha juzi viongozi wa Agano la Kale walivyoshughulika, walikabili migogoro. Sawa jamani, eh? Mungu atusaidie sana. Tulimuona kwa habari ya mtu anaitwa Musa kwamba Musa alimkabili nani? Farao. Musa alikabiliana na Farao, akamwambia Farao awaachie wana wa Israeli. Tuko pamoja eh? Awaachie wana wa Israeli. Haikuwa ni rahisi kwenda kwa Farao na kumwambia achia, lakini alimkabili. Tuko pamoja jamani, eh? Lakini tulimuona pia Daudi akikabiliana na Goliath akiwa kwa Sauli na kumwambia Sauli, mtu yoyote asivunjike nini? Moyo, kwa sababu nakwenda kupambana na tatizo hili, ninakwenda kukabili. Mimi mtumishi wako Daudi ninakwenda kukabiliana. Lakini tuliona pia kwa habari ya mtumishi anaitwa Nathan, si ndio? Nathan akimkabili Daudi kwenye lile kosa la uasherati ama la usinzi, akimkabili nani jamani? Daudi, kwamba alimpa mfano wa mtu mwenye kondoo wengi na mtu mwenye kondoo mmoja, na katika wale watu yule mwenye kondoo wengi siku moja alipata wageni akamchinja kondoo mmoja ambaye ndio pekee mtu alikuwa nayo. Baadaye tunamuona Daudi anaulizwa na Nabii Nathan kwamba huyu mtu ungemfanyaje? Ameacha kondoo zake kadhaa, wengi wa kutosha, akamchinja kondoo mmoja ambaye ndio pekee yake huyu mtu alikuwa nayo. Daudi akasema huyu mtu anastahili kufanyiwa vibaya, anastahili kuchinjwa kwa sababu amefanya kosa kubwa. Tunamuona Nathan anamwambia Daudi, ni wewe huyo. Tuko pamoja? Bwana Yesu atusaidie sana. Tulimuona Esther kwamba alitumia, tulisema hatutumii tu njia ya kukabili, lakini tuna njia zingine za kutatua migogoro, kwamba tunatatua pia migogoro kwa kusihi. Tunakwenda pamoja eh? Maeneo mengine unasikia Paulo anasema nawasihi kwa huruma zake Mungu. Kuna mahali si tu kukabili, lakini pia kusihi. Nayo kusihi ni sehemu ya kukabiliana na tatizo. Bwana atusaidie sana. Na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu inayempendeza Mungu. Hii ndio ibada yenye maana mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hivyo alikabili. Amen. Bwana atusaidie sana. Ni muhimu sana usijaribu kukwepa. Lakini tulimuona pia Nehemia alikabiliana na mfalme alipokuwa anakwenda kujenga ukuta, alimsihi, alimsihi, alimsihi. Alipokuwa anamnyosha divai mfalme, maana alikuwa ni mnyeshaji wa divai Nehemia, alimwambia mfalme, mfalme alimwangalia, mbona huna amani? Kuna shida gani Nehemia? Nehemia anamwambia, nawezaje kuwa na amani? Nawezaje kuwa na amani wakati mji wa mababa zetu umebomoka, umeharibiwa na kila kitu? Na baadaye mwishoni anamwambiaje, nikipata kibali kwako na kusihi, nipe nikajenge ukuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo alimsihi, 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 alimsihi. Kwa hivyo tulimuona pia Yesu na Mafarisayo na Masadukayo, tulimuona paka na Martha, Yesu alimkabili, si ndio? Najaribu kukukumbusha ili usijaribu kukwepa mgogoro. Mungu atusaidie sana. Kuna vitu leo vingi unaviacha na viko pale pale, maana umefanyaje? Umeviacha. Hata leo jaribu kuona nguo zimechafuka ukaacha kufua, si ndio? Matokeo yake ni nini? Kesho nguo nyingine zitafanya nini? Zinachafuka, alafu tatizo, kazi inaendelea kuwa nini jamani? Kubwa. Mungu atusaidie sana. Nilikwambia wanasema Waswahili, usipojenga nini ufa, usipoziba ufa utajenga nini jamani? Ukuta. Kwa hivyo kuna vitu vidogo vidogo, si ndio? Vidogo vidogo unapaswa kuvishughulikia, kwa sababu vile vitu, kila kitu unayoona ni kubwa, ni kubwa kwa sababu ya kitu kidogo. Mungu atusaidie sana. Na kila kitu kubwa unayoona iliharibika, haijaharibika kwa kitu kikubwa, imeharibika kwa kitu kidogo. Tuko pamoja eh? Unaweza ukaona suruali ni kubwa, si ndio? Lakini suruali ni ajabu, ni kubwa umevaa, lakini kukaa kiunoni imeshikiliwa na kakitu kanaitwa mkanda, si ndio? Mungu atusaidie sana. Ama kitu inaitwa kifungo, si ndio? Shati hii hapa ni kubwa, lakini ajabu, hivi vitu vidogo vidogo ndio vinafanya nini? Vinafanya vitulie na kukaa sawa sawa. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo usipuuze. Tuko pamoja eh? Usifanyeje jamani? Usipuuze, maana hivyo vidogo vinaharibu kitu kikuu. Ndio maana Paulo mwenyewe pia akasema chachu kidogo uharibu donge zima. Kwa hiyo akasema ondoweni chachu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ondoweni nini? Chachu, ili isiharibu donge nzima. Mungu atusaidie sana. Usipuuze mambo. Kuna tabia umeona nyumbani kwako, kuna tabia umeona kwa mume wako, kuna tabia umeona kwa mke wako, usiache ikue, maana ikiwa kubwa haifai tena kufanyaje? Kulishughulikia. Matokeo yake ni kwamba utavunja. Utafanyaje? Si hata Waswahili wanasemaje, samaki mkunja angali mbichi. Amen. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Lakini ajabu, huyu samaki ungemkunja akiwa mdogo angekubali kufanyaje jamani? Kukunjika. Lakini kwa sababu umemwacha mpaka amekuwa mkubwa, ukikunja anafanya nini? Anavunjika. Amen. Bwana atusaidie sana. Ukiona ndoa nyingi zimevunjika, kampuni nyingi zimevunjika, biashara nyingi zimevunjika, Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Ni kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo vimeachwa. Sawa jamani? Kuna vitu vidogo vidogo vimefanywaje jamani? Na ni vidogo. Nilimsikiliza mimi siku moja mtu mmoja anamwambia mke wake, mke wangu, mke wangu, mke wangu, nakusihi na ninakuomba na nimesha kuambia tena, ukitaka kumnyonyesha mtoto usimnyonyeshe mtoto hadharani. Wewe unaweza kuona kwamba haina shida kunyonyesha hadharani eh? Lakini yeye yule mwanaume alikuwa na mtazamo kwamba asinyonyeshe mtoto wapi? Hadharani. Bwana atusaidie sana. Saa ingine anapata shida ziwa la mke wake likionekanika hadharani, si ndio jamani eh? Mungu atusaidie kanisa la Mungu.
Sasa namwambiaje? Lazima uwe ukitaka kumnyonyesha mtoto uwe mahali pa faragha, sawa? Mungu atusaidie sana. Na hata huku tunapokwenda makanisa yaliyoendelea yenye majengo yenye nini, kuna maeneo yanajengwa maalum kwa ajili ya kunyonyeshea nini jamani? Watoto. Mungu atusaidie sana. Na hata huku makanisani saa nyingine tunaona watu wengine wanataka kunyonyesha mtoto, unaona ametoka nje anaenda kufanyaje? Ameenda faragha, ameenda kumnyonyesha nini jamani? Mtoto. Amen. Amen. Bwana atusaidie sana. Mtoto leo amechelewa, amefanya nini? Unamwacha, matokeo yake ni kwamba, sema amen, kesho atalala nje. Mungu atusaidie sana. Kesho atalala wapi? Nje. Ameiba shilingi 100, ukaona haina shida maana ni 100. Haina shida maana ni nini? Ni 100. Ataiba kesho laki. Kwa nini? Biblia inatutaka hivi, tuwe waaminifu na mambo madogo madogo. Tushughulike na mambo madogo madogo. Hakuna mtu, hakuna kitu kikubwa ambacho haijaanza na udogo. Tuko pamoja? Amen. Tumeona meli zinazama nyingine, si ndio? Ile meli inayezama haikuwa ina maana ya kwamba eti ile meli ni eneo kubwa limepasuka. Hapana, kuna katundu tu kamefanyaje? Katundu kadogo tu. Alafu kale katundu ikaingiza maji polepole ndani ya nini? Ndani ya meli. Matokeo yake ile meli inafanya nini? Inazama. Bwana atusaidie. Usipuuze. Usifanyaje? Usipuuze. Amen. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Shughulikia mambo mapema. Usiache mambo yakomae. Maana yakikomaa ukishughulikia ni kuvunjika inafanya nini jamani? Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo, niseme hivi kwamba kuna tabia zinazoonyesha dalili ya migogoro, dalili ya migogoro, tabia. Amen. Tabia zinazoonyesha dalili ya migogoro. Wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni mtoto. Hujawahi kumsalimia baba, shikamoo baba, alafu ananyamaza. Anafanyaje? Hiyo ni dalili ya mgogoro. Ana mgogoro na nani? Na wewe, si ndio? Mungu atusaidie sana. Hujawahi msalimia mke wako au mume wako, unamsalimia alafu ananyamaza. Hiyo ni dalili ya nini jamani? Ya mgogoro. Ni lazima ujue kwa nini huyu mtu namsalimia alafu afanye nini? Aitiki. Lazima ana mgogoro, si ndio? Mungu atusaidie sana. Lazima ana mgogoro mahali. Je, mgogoro mimi nimesababisha ama ni mtu mwingine amefanyaje? Amesababisha. Sikiliza, dalili. Tabia zinazoonyesha dalili ya migogoro. Moja ya tabia zinazoonyesha uadui. Mtu anakuwa na uadui na wewe. Moja kwa moja unajua ana mgogoro na mimi, ndio maana ana nini jamani? Uadui. Lakini hasira za mara kwa mara. Unamuona tu mtu hata mahali hastahili kukasirika, lakini amefanya nini? Amekukasirikia. Kwa nini amekukasirikia? Amekukasirikia na wewe unaona hilo jambo ni dogo, lakini yawezekana hata sio hilo jambo limemkasirisha. Amekuwa na mgogoro ambaye inaendelea kati yako na nani jamani? Na yeye. Amen. Sasa kwa sababu ana mgogoro, jambo dogo tu linamfanya anapata shida. Ukatili, kulipuka ghafla. Mtu analikulipukia tu. Hey, sasa mtu ni nini nimemfanya? Mbona umenilipukia tu? Mungu atusaidie sana. Hebu piga picha ya Daudi. Daudi anakuja anazungumza na ndugu zake. Hivi mtu atakayemuua huyu jamaa atafanyiwa nini? Si ndio? Kwani alikuwa amekosea nini? Lakini kumbe ndugu alikuwa na mgogoro na nani? Anamlipukia nani? Daudi, bila sababu yoyote akamlipukia. Ah, tunakujua wewe. Wewe ni mkorofi. Wewe moyo wako ni yuko hivi na hivi na hivi. Akaanza kuzungumza mengi, akamlipukia bila sababu. Lakini Daudi alichofanya, yeye alisonga nini jamani? Mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamuuliza na mtu mwingine. Kwa hivyo lazima hizi dalili ni muhimu kujua. Amen. Bwana atusaidie sana. Kukosa shukurani. Kukosa shukurani. Labda baba saa hiyo amepewa maji, ametoka safari, amepewa maji aidha ya kuoga ama ya kunywa, amepewa chai, ashukuru. Asemi nini? Asante.
Ukimwona unamfanyia mtu jambo alafu hakuna asante, huyo mtu ana mgogoro na nani? Na wewe. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Naongea na wana wa Mungu. Mama umemletea kanga, si ndio? Mama umemletea vocha. Mama umembadilishia, imebadilishwa leo chakula nyumbani. Hata watoto hawana shukurani, hawana nini? Bwana atusaidie sana. Umemletea kanga mama, hakuna hata neno shukurani, asante. Nini jamani? Asante. Kwa nini hana neno asante? Ana mgogoro. Ana nini? Mgogoro. Sasa mtu mwenye mgogoro lazima akose neno asante ama neno shukrani. Anakosa. Kwa hivyo ni vizuri mpendo wangu ukajua, kwa sababu tunaishi na sisi ni watu, si ndio jamani eh? Unaishi kwenye ndoa, umemfanyia mume wako, umemletea chakula vizuri mezani, umemwekea, alafu hakuna asante. Lazima ujue ana mgogoro na kuna mgogoro mahali, si ndio? Labda kuna mtu amemkwaza, sawa eh? Au labda mimi ndio anifurahii, ndio maana hawezi kunipa nini? Asante. Mungu atuponye kanisa la Bwana. Lakini pia lingine, kukosa uaminifu. Mtu kukosa uaminifu na wewe. Sawa jamani? Bwana atusaidie sana. Unamkuta baba wakati wote amwamini mke, ama mke amwamini nani jamani? Sikiliza, mgogoro unapoteza kuaminiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Inapoteza nini jamani? Mungu atusaidie sana. Baba amechelewa kidogo nyumbani, labda kuna mahali alikuwa anawazia amechelewa, kwa sababu una mgogoro unamhisia vibaya. Bwana atusaidie sana. Kwa nini unamhisia vibaya? Ni kwa sababu una mgogoro. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Sikiliza, Biblia inasema upendo uamini yote, si ndio? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Sasa amechelewa, mama amechelewesha chakula au ameenda mahali, umwamini, unamfuatilia kila saa, umefika wapi, uko na nani, una nini, unafanyaje? Sawa, kuna saa nyingine kufuatilia kwa amani. Mungu atusaidie sana. Lakini kuna saa ambayo ufuatiliaji si wa kujua usalama wake, ni kutengeneza mgogoro. Bwana atusaidie sana. Sijui kama unaelewa kitu. Mungu atusaidie sana. Ukiona unafuatiliwa sana, kuna mawili. Amen. Amen. Uaminiki ama mtu ana mgogoro na nani? Ama la tatu ni mtu anataka kujua usalama wako. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Hivi tuko pamoja wana wa Mungu? Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa hivi vyanzo, yaani vitu ambavyo unaona kwamba hizi ni dalili. Hizi ni dalili. Huyu mtu anaonyesha na mgogoro na mimi, haniamini, hana shukrani na nani? Daniel, mbona umechelewa shuleni? Nini tatizo? Si ndio? Alafu anajieleza, alafu humwamini. Ufanye nini? Baada amejieleza lakini bado umekosa kukubaliana na maelezo aliyofanyaje jamani. Kwa nini uamini maelezo aliyotoa? Amen. Labda haijaridhisha, lakini wakati mwingine inawezekana una mgogoro. Bwana atusaidie sana. Una mgogoro. Tuko pamoja jamani eh? Wasiwasi. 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 Nimekuta mahali pengine mwanaume anapewa chakula, anamwambia mwanamke onja kwanza. Fanya nini? Onja kwanza hiyo chakula. Onja. Onja kwanza nini? Onja. Sasa kwa nini anamwambia onja? Na wakati yeye ndiye amepika jikoni, si ndio? Na akaleta mezani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu onja kwanza, hebu chukua onja kwanza hiyo chakula. Hebu onja, hebu hiyo chai hebu mimina. Unibadilishie glasi. Bwana atusaidie sana. Nibadilishie kikombe, si ndio? Yaani anakuwa na wasiwasi, si ndio? Kwamba yawezekana kuna kitu kibaya amefanyaje? Ameweka. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo lazima kujali wasiwasi. Dalili nyingine inayoonyesha mtu ana mgogoro na wewe ni kuwa na wasiwasi. Nimeshuhudia mahali watumishi wa dhehebu fulani, sitaki nitaje hilo dhehebu jina, kwamba hawali chakula pamoja, hawali chakula pamoja. Amen. Au kuna chakula hawali, mtu fulani ameandaa, amwamini, ana mgogoro na yeye ali chakula yake, si ndio? Wasiwasi, si ndio?
Inafika saa ya kula chakula, mtu anajidai ameenda uani, huyo amefanyaje? Amepotea. Kwa nini? Wasiwasi. Mungu atusaidie sana. Haamini chakula chake. Anaamini amemwekea sumu. Anaamini amemnenea maneno ambayo sio nini jamani. Hizi ni dalili za mgogoro. Dalili za nini jamani? Kutojielewa au ama mtu saa ingine, yani mtu kuto kukuelewa. Unazungumza naye alafu afanye nini? Kwa nini mtu hakuelewi? Labda je, ni kweli hauna maelezo ya kutosha juu ya hilo jambo? Hapana. Kuna saa unajieleza na umejieleza vya kutosha, lakini kwa sababu mtu ana mgogoro, ana nini? Sijaelewa, sijafanyaje? Sijaelewa, sijajua hilo jambo. Mimi sielewi, mimi sijui. Kwa nini anasema mimi sielewi, mimi sijui? Si kwamba hajaelewa, ameelewa na wakati mwingine ameelewa na kuelewa. Lakini ile mgogoro ulionayo, tunakwenda pamoja inamfanya asikuelewe. Bwana asifiwe. Ama mmekaa labda kikao mahali, si ndio? Mko wajumbe 5 mahali ama 10 ama 20. Mkakaa siku ya kwanza, siku ya pili, na mko timu fulani ama watu wanne, lakini yeye achangiagi lolote, anakaaga tu kimya. Anafanyaje? Yaani ni kama tu yupo, lakini yuko tu pale, anaangalia tu kila kitu kinachofanyaje. Wewe una mchango? Mimi sina mchango wote. Vipi mimi vyovyote tu nitakavyofanya mimi nimefanyaje? Ni sawa tu. Tunakwenda pamoja eh? Yaani kwamba hana mchango. Bwana atusaidie sana. Hana mchango ya kwamba haifai ama inafanyaje? Kwa nini hasemi haifai? Ili ikifaa asiwa ameumbuka. Bwana atusaidie sana. Na kwa nini haisemi inafaa? Ni kwa sababu hana mchango wa kufanya ufanyaje? Ufae. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo hizi ni dalili za mgogoro. Dalili za nini jamani? Za mgogoro. Ukielewa hizi dalili ukamwona mtu wako anayo, basi tafuta namna ya kushughulika na mambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kushughulika na nini? Kwa nini? Kuna shida mahali fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kusema sana, unamkuta mtu anasema sana. Kitu kidogo tu ambao ungestahili useme Daniel, David, hii kitu sitaki. Hii kitu sifanye nini? Sitaki. Lakini badala ya kusema sitaki ikaishia hapo, unakuta anazungumza sana ile jambo kwa masaa mengi. Kwa nini anazungumza kwa masaa mengi? Mgogoro. Sema mgogoro. Nini jamani? Mgogoro. Kuna vyanzo vya migogoro. Bwana atusaidie sana. Hizi ni dalili za migogoro, lakini pia kuna vitu vinaitwa vyanzo vya migogoro. Bwana atusaidie sana. Nazo vyanzo vya migogoro nyingine ni ujinga, si ndio? Ujinga. Vyanzo vya migogoro nyingi ni nini? Ujinga. Mungu atusaidie sana. Hizi zilikuwa ni dalili. Sasa nazungumza pia vyanzo vya nini jamani? Vya migogoro. Ujinga. Ujinga ni moja ya vyanzo vya nini? Vya migogoro. Hata tu leo mfano chanjo. Chanjo inachanja watu, chanjo ya corona, si ndio? Leo watu wana migogoro mikubwa juu ya chanjo ya nini jamani? Lakini ukijaribu kuangalia kwa nini watu wana migogoro juu ya chanjo, mbona chanjo nyingine watu hawana migogoro nayo, si ndio? Sasa unakuta kwamba kuna vitu kwamba ni ujinga. Ni nini? Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tuko pamoja eh? Hujawahi kugombana na mtu alafu baadaye unakaa unasema hivi, kwa nini sasa nimegombana na huyu mtu? Eti hujawahi kugombana na mtu alafu baadaye ukakaa tu mwenyewe ukatafakari ukasema, asie nimefanya jambo la nini jamani? La kijinga. Hujawahi kufanya hivyo wewe? Mimi si mara moja nimeweza kuwa na tofauti na mtu, baadaye natafakari nakuta hata tofauti yetu haina msingi, ni ujinga, si ndio? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati mwingine ili upunguze migogoro ni lazima wakati mwingine uwe mtu wa kujifunza utoke kwenye ujinga. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu ujinga husababisha migogoro nyingi. Lakini pia chanzo nyingine ya migogoro ni kutofautiana kimtazamo. Bwana atusaidie sana.
Amen. Unaweza kumkuta mtu anaangalia kitu nyekundu. Hii kitu nyekundu, unamwambia nyekundu, yeye anaona ni blue. Ni nini? Hii sio nyekundu, ni blue. Sasa unaweza kaona si, mbona kitu ni nyekundu lakini mtu anaona nini jamani? Blue. Sasa unakuta kwa nini anaona blue? Yaani ninyi wote mmekuwa na mitazamo tofauti. Kila mmoja ana namna anafanya nini? Anatazama. Mungu atusaidie sana. Na namna anatazama kabisa. Mitazamo kuwa tofauti. Labda kwenye familia mama anatazama hivi, baba anatazama hivi. Inakuta ile familia, ile mitazamo inafanya ile watu wanafanya nini? Wanagongana. Kwa hivyo ni vizuri pia tukaelewa mitazamo tofauti mbalimbali ili wakati mwingine tusigombane kwa sababu ya mitazamo kuwa nini jamani? Tofauti. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Bwana atusaidie sana. Lakini vyanzo vingine vya migogoro ni uhuru. Nini? Uhuru. Mtu anadai uhuru. Anadai uhuru, si ndio? Wewe mwanamke una haki ya kunitii, maana Biblia imesema unifanyaje? Unitii, si ndio? Anatafuta uhuru wake. Bwana atusaidie sana. Na yeye anamwambiaje? Biblia imeniambia lazima unifanyaje? Unipende. Sasa unaona kwamba watu wanatofautiana. Bwana atusaidie sana. Hivi ni vyanzo vya migogoro. Amen. Ni vyanzo vya migogoro. Na basi kama uhuru inaleta shida, hata kuna uhuru nyingine mtu anapata anatumia vibaya mpaka anasababisha nini jamani? Migogoro. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo mitazamo tofauti kwenye migogoro, lazima uwe na mtazamo mzuri juu ya mgogoro. Bwana atusaidie sana. Naomba tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo alivyoshughulika na migogoro. Bwana atusaidie sana. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume. Tutaangalia mistari nyingi kidogo hapo. Matendo ya Mitume 15 mlango mstari wa kwanza. Hebu tuanzie hapo. Mstari wa kwanza, naomba mtu mmoja anisomee.
Baadhi ya watu wakashuka Antiokia kutoka Uyahudi. Nao wakawa wanawafundisha ndugu walioamini kwamba isipokuwa mmetahiriwa kufuatana na desturi aliyofundisha Mose, hamwezi kuokoka.
Bwana, unaona hawa watu, unaona jamani? Unaona mitazamo ya watu eh? Amen. Wayahudi waliamini ili uokoke lazima ufanye nini? Utahiriwe. Bwana atusaidie sana. Lakini Paulo anakuja na kitu inasemaje? Kutahiriwa, kutotahiriwa sio nini? Sio kitu. Kitu ni kiwa kiumbe kipya. Watu wakagongana kwa ajili ya nini? Ya hilo. Wakagongana. Wakagongana mpaka watu walikwenda, mpaka watu waliandamana wakaenda kwa mitume, kwa wapi, tukatafute nini ukweli juu ya jambo hili. Bwana atusaidie sana. Baadaye anatokea mwalimu mmoja kwenye Biblia anawaambia watu, jamani, tufanye hivi. Tusiwabebeshe watu mizigo, si ndio? Tusiwabebeshe watu nini jamani? Mizigo. Sio lazima hawa watu watahiriwe, sawa? Lakini tuwaambie watu wajiepushe na aina ya vyakula vilivyotolewa sadaka kwa nini jamani? Kwa sanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ama kwa miungu. Tunakwenda pamoja eh? Hao watu walikuwa wamegombana, hawaelewani kabisa kwa ajili ya hilo. Maana kuna wanayesema haiwezekani kuokoka, haiwezekani kuokoka, lazima utahiriwe ndio huo umefanyaje? Umeokoka. Na wengine wanasemaje? Inawezekana kuokoka bila kufanya nini? Kutahiriwa. Unaona mawazo imefanyaje jamani? Imetofautiana, ikaleta shida, watu wakasuguana. Lakini ile misuguano iliwapelekea watu kujua hivi ukweli ni upi. Ukweli? Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo baadaye ulikuta wale watu baada ya kujua kweli ni nini, migogoro ilikoma, haijaendelea, walidumu katika ukweli. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Naomba turuke mistari kadhaa hapo kwa ajili ya muda, nenda mstari wa labda kuanzia 19. Hiyo hiyo kitabu. Kuanzia mstari wa 19 inasemaje?
Kwa sababu hiyo Tusiwataabishe wale walio
Kwa sababu hiyo hiyo mimi naamua hivi. Nafanyaje jamani? Si unaona amekabili mgogoro eh?
Tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa.
Tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa. Tusiwataabishe. Labda sasa hiyo mimi ni Masai, si ndio? Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tuko pamoja eh? Na kuna mila zetu za Wamasai. Namwambia mtu ili uwe umeokoka kuna baadhi ya mila ya Kimasai ufanyaje jamani? Usikubali. Ama we ni Meru, ama we ni Mchaga. Ili uwe umeokoka kuna baadhi ya mila lazima ufanyaje? Uziepuke ama uzikubali. Bwana atusaidie kanisa la Bwana.
Bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana tangu zamani za Musa anao mtu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kupeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao. Mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia walio wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu, ambazo sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vyema. Hali hii tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kupeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo.
Bwana asifiwe. Hivi umesikia amesemaje? Hali hii tumejadili na tumekubaliana kwa pamoja. Sawa jamani eh? Nisikilize rafiki, nilikuambia kukabili tatizo inawafanya watu wawe mahali moja, wawe na msimamo huu mmoja. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Na ule msimamo ilipeleka zile barua zikaandikwa na Paulo, wakapeleka zile barua na kuwataka wale watu radhi kwa usumbufu uliofanyaje, uliotokea, kwamba haiwezekani kuokoka bila kufanyaje jamani, kutahiriwa. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Na kwa sababu ilishughulikiwa tume, yani timu ya mitume na manabii wakajikuta wamekuwa mahali pamoja, wakaandika barua wakiwa na msimamo huu mmoja kwamba tumeona hivi na tunataka radhi kwa usumbufu uliofanyaje, uliotokea, kwamba jiepusheni tu na uasherati, jiepusheni na ibada za sanamu, jiepusheni na vyakula vilivyotolewa kafara. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Tuko pamoja? Kwa hivyo ile mgogoro ilikuwa imewaletea watu msuguano mkubwa, lakini iliposhughulikiwa kanisa ikawa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kuna mambo tunatofautiana mengi. Hata kwenye ndoa yako kuna mambo mnatofautiana mengi. Sasa ili mkae pamoja ni sharti ishughulikiwe. Usijaribu kukwepa. Usijaribu kufanyaje? Kukwepa. Mitume wametofautiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wametofautiana maana mitazamo yao imekuwa tofauti. Lakini ili jambo liliposhughulikiwa wakawa mahali pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakawa na sauti moja. Wakatoa msimamo kama kanisa. Wakatoa msimamo kama walioachiwa nini jamani? Kanisa la Mungu. Wakatoa msimamo kama viongozi kwamba tumeamua pamoja. Tumefanyaje? Lakini ni nini? Ni mgogoro ulishughulikiwa, si ndio? Hebu jaribu kuwa na malaria alafu usishughulikie. Utapona? Jaribu kuwa na typhoid alafu usishughulikie, utapona? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Lazima mambo uyashughulikie, maana katika kushughulikia inawafanya mnakuwa pamoja. Bwana asifiwe sana.
Inawafanya mnakuwa pamoja, inawafanya mnaelewana. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Na wakati mwingine kuna haja saa nyingine kwenye familia. I said Daniel, David ama fulani, unahitaji kuwa nani, si ndio? Kwa nini? Kuna wazazi wengine anawaambia mtoto, mimi kwa sababu fulani ameonea lazima uwe mwanasheria, si ndio? Lazima uwe mwanasheria. Nataka uwe mwanasheria kwa sababu fulani amenitenda 1, 2, 3. Sauli anamwambiaje mtoto wake? Anajaribu kumuingizia sumu kwamba wewe mwana wa mwanamke, si ndio? Lazima uungane na mimi kumuua nani? Daudi. Maana Daudi asipokuwa hautakaa uwe mfalme katika nini? Katika Israeli. Anajaribu kumuingizia mawazo yake, lakini saa hiyo yeye anayeingiziwa yeye hayuko pale. Bwana asifiwe sana. Wala hajawahi kutamani kuwa kwenye hiyo nafasi. Amen. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Ndio maana unakuta mahali anaongea na Daudi, anamwambiaje Daudi? Daudi, hakika ninajua katika Israeli utakuwa namba 1 na mimi nitakuwa namba 2. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo baba yake anamwambiaje amuue? Yeye anasemaje, atamuaje kiongozi wangu? Mimi nataka awe namba 1 alafu mimi niwe namba ngapi jamani? Namba 2. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hivi Jonathan na Daudi wangekuwa hawajazungumza, wangeelewana kweli? Lakini mazungumzo, Daudi alimuelewa Jonathan na Jonathan akamuelewa nani jamani? Daudi. Amen. Kuna vitu vingine baba na mama, familia zinatofautiana kwa sababu haizungumzi pamoja, si ndio? Fika mahali unaweza kumwambia mume wako, hivi huwa unapenda nini, si ndio? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja eh? Kwa sababu kuna furaha nyingine inakuja wakati unamtendea mtu kitu anachofanyaje? Anachopenda. Mungu atusaidie sana. Unaweza kumletea mtu kanga ya bluu, kumbe anachukia rangi ya bluu, jabara ufanyaje? Saa nyingine hajashukuru, kumbe sio ni nini? Hataki kanga ya bluu, si ndio? Na hajawahi kumwambia baba, huwa mimi natakaga kanga nyekundu ama zambarau ama rangi hii, si ndio jamani? Eh? Lakini katika kuzungumza inakufanya umuelewe mwenzako na yeye afanyaje jamani? Akuelewe. Unakuta migogoro iliyoko katikati yenu, kuna nyingine nyingi nimekuambia ni ujinga, kwa sababu wewe unapenda tambi, yeye anafikiri unapenda wali. Kwa hiyo anakupikia tu nini? Wali. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tena anahangaika na kukaa jikoni, anateseka, anakuletea, anashangaa, jamani nimeumia hivi jikoni mpaka nimeweka utaalamu wangu wote, lakini baba mbona hata nishukuru. Bwana atusaidie sana. Tuko pamoja eh? Kumbe ni nini? Ni ujinga. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani wewe unataabikia kitu ambacho mwenzako hafanyi nini? Hapendi. Si ndio? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Eh? Ni vizuri kufahamiana. Ni vizuri kufanyaje? Vizuri kumfahamu mtoto wako. Ni vizuri kumfahamu mzazi wako, si ndio? Ili yale ambayo mzazi wako hapendi, epuka. Ili uepushe migogoro, si ndio? Muelewe mke wako ili yale ambayo hayapendi, epuka, ili migogoro kufanya kuepuka. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Unataka kumfurahisha, jua pia vitu anavyovipenda ili saa nyingine ufanye ili furaha yake ifanyaje? Angalia. Ni Abraham ni Isaki, Yesu atusaidie. Isaka anamwambia kijana wake Esau, niletee aina ya chakula ninayefanyaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Aina ya chakula ninacho nipate kukubariki. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Nipate kukubariki. Kumbe kuna vitu vingine baraka itoke ni wakati umefanya kitu cha kumfurahisha mwenye baraka. Sijui kama tuko pamoja. Asante kwamba mke wa Isaki alikuwa anajua chakula mume wake anachofanyaje. Akamwandalia, akamaliza, akamwambia Yakobo, mpelekee babako hii chakula. Alikula na alimbariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Alipewa anachohitaji. Amen. Acha nikwambie, mimi na watoto wangu wanachukia ugali. Wanachukia nini? Ugali. Wako watoto wawili wako hapa wanachukia ugali. Bwana atusaidie sana. Wanachukia nini? Ugali. Hata saa nyingine nikiona ugali mezani itabidi nitumie ubaba kuwalazimisha tuwale. Bwana atusaidie sana. Lakini wazi najua kabisa hawapendi nini jamani? Ugali.
Na hata mimi sio mpenzi wa ugali. Mungu atusaidie sana. Hata kidogo. Labda tu mimi nikule ugali kwa hamu. Kidogo tu nakula kwa ajili ya hamu, lakini mimi sio mshabiki wa ugali. Lakini kuna mtu mwingine anakuambia nisipokula ugali sijala nini? Chakula. Na sasa hiyo mama umepika mambo mengine huko, umepika na chipsi, umeweka na kila kitu unaleta mezani. Yeye mwanaume kumbe alikuwa anatamani siku hiyo ugali. Yeye ndio chakula chake anachofanyaje? Sasa mwezi uona kwamba utasubiria hata kuambia asante asikwambia asante. Kwa nini? Alikuwa anatamani sana ugali. Alafu hajapewa nini? Ugali. Saa nyingine mwanangu David siku moja amelia machozi akalia. Naletwa chakula, yani ameona tu ni ugali. Nikaanza muona analia machozi. Machozi yanamwagika. Ni nini? Ni ugali kabisa hapendi. Kwa hiyo kuona tu ugali, machozi yakaanza kumwagika. Kwa nini? Anajua kama baba atabidi tu nimwambie I say, kwa sababu kuna watu wamekaa jikoni na tusiwakwaze, kubali tu kula. Bwana atusaidie sana. Lakini saa nyingine kuna samba nilikabili mambo. Niliwaambia hapana. Mchana mliwapa watoto nini? Usiku mnawapa tena nini? Lakini wakati huo mkijua sio wapenzi wa nini? Kwa nini mnawalazimisha saa zote chakula ambacho sio wapenzi na nini? Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Kwa hivyo ni muhimu sana ukamjua mtoto wako, ukamjua mume wako na yeye akakujua, si ndio jamani? Kwa nini? Mkijuana kuna mambo nitakwepa. Kuna mambo nitakwepa kufanya ili nisikupotezee furaha, si ndio? Nina mambo ninakwepa ili migogoro isitokee. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Tuko pamoja wana wa Mungu? Kwa hivyo ni vyema ukaelewa haya mambo. Dalili, tabia zinazoonyesha dalili ya migogoro nilikuonyesha kama 8 ama zaidi. Bwana atusaidie sana. Lakini pia nilikuonyesha vyanzo vya nini? Lazima ujue vyanzo vya migogoro ili uweze kuepukana. Angalia, hao wapendwa wamejua chanzo cha migogoro yao ni habari ya kutahiri, si ndio? Tuko pamoja? Tunagombana kwa sababu ya kutahiri na kutofanyaje? Kutotahiri. Tunasema ambaye hajatahiriwa hajaokoka, si ndio? Na wengine wanasema, wana mitazamo inayosema kutahiriwa, kutotahiriwa si kitu. Amen. Mjue mume wako, sema amen. Mjue mke wako. Bwana asifiwe sana. Ujue watoto wako, sema amen. Jua jamii inayokuzunguka ili kuepuka migogoro. Amen. Kuepuka migogoro. Maana usipojua